Hao ni mashabiki wa Dar Young Africans wakiendelea kufurahia ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe. Ngoja tuzungumze naye furaha yake hapa, mambo yameendaje? E bana, mambo vipi? Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mbona furaha ipo nyingi sana?
Sisi Yanga hatujawahi kukosea kwenye maisha yetu. Na tuliwaambia jana kwamba wao wamefeli, sisi tunampiga mtu hizi. Na kikosi kipana. Wale makoo tuambiwa chochote, wakitaka goli tatu nyingi. Waulize mwanamke aliolewa uchungu wa ndoa, goli tatu ni nyingi au ndogo? Tumemaliza hizo Yanga.
Sawa, furaha ni nyingi kweli kweli. Milioni 15 za mama zimetafunwa, lakini milioni 150 za Engineer Hersi Said pia ambazo aliahidi zimetafunwa.
Wao shilingi 10 hawajapata na mimi hawajapewa. Bwana Mwasi na bwana Mwasi. Hii ndio Yanga.
Asante sana. Hao ni mashabiki wa Dar Young Africans ambao tunaendelea kuongea nao hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh. Kama nalikumbuka ulinioji pale nje, nilikwambia hela za Mama Samia aliweka mtego. Aliweka mtego na mtego ule Simba akaingia. Mama Samia alijua kabisa zile hela tunaenda kuzichukua Yanga, ila alipitishia mtego kwa huyu mkia. Alafu leo sasa ndio utajua sasa tofauti kati ya timu kubwa ambayo ina wachezaji wazuri na wao tofauti yetu. Leo ndio wamejua. Sasa huko walipo leo wale ndani, sisi waambie wako nyumbani tunakuja huko. Sisi ndio Yanga, alafu sisi ndio sisi jamani, mimi na furaha.
Asante sana. Hao ni washabiki wa Dar Young Africans tukiendelea kuzungumza nao hapa. Hii ni Super TV, tunaendelea kukusogezea Yanga yako popote pale ambapo ulipo. Mimi ni New kama Dennis Mbongo, kama ambavyo unaona washabiki ni wengi kweli kweli. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida, mambo vipi babu?
Umevua na shati kabisa.
Yani nimevua na shati bwana.
Yani raha ipo nyingi sana.
Raha, burudani, mpira huko Tanzania. Tanzania Da Young Africans. Hakuna wa kumgusa, hakuna wa kupepesa. Yani baada ya kutoka wale wanaoitwa Casablanca ndio tunafuata sisi. Hakuna atakayeweza moto huu.
Bila shaka leo Dar es Salaam ni ya kijani na njano. Hebu tuongelee performance wise ya kikosi, umeionaje wachezaji kujituma kwao na morali yao imetoa mwanga gani kuelekea mechi zinazofuata?
Yani wanaofuata baada ya kutoka wa TP Mazembe, wanaofuata wajipange kwa kikosi nilichonacho, kwa ubora waliokuwa nao wachezaji na kwa wachezaji tuliocheza, yani tumesajili wachezaji ni wakubwa, wanaendana na klabu kubwa ya Da Young Africans na wanapaswa kuichezea Da Young Africans na wana uwezo wa kutetea kombe la aina yoyote lilioko mbele yao, na wakiingia uwanjani unaona huo msako. Ilitokea injury kidogo au danger kidogo, tulivamiwa kidogo na hao Waarabu kutokana tuliingia pasipo kujua hawa watu watatufanyia kitu gani, ila walifanya surprise, ila tayari tumeamka na tunafanya yetu, na hakuna timu itakayegusa moto huu. Anaoingia hapa anaitwa Lupaso aka watoto wa Jangwani, rangi ya njano na kijani inazizima ndani ya
Sawa sawa. Washabiki wa Dar Young Africans hao wakiendelea kuonyesha furaha yao ambayo imepatikana hapa kwa Mkapa, goli 3-1 dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe. Furaha ni nyingi, wengine wamevua mashati, wengine wanalia hadi kulia. Hii ni namna gani kuonyesha wamepata raha, furaha, msisimko kama sio mzuka wa zile goli tatu. Milioni 15 za mama zimetafunwa hapa kwa Mkapa. Sijui nini kitaendelea kutokea. Naendelea kukuvuta kuwa karibu na sisi, tutakupa zote interviews ambazo zinajili hapa. Mimi ni Dennis Mbongo, New kama nyuma ya kamera naitwa IMD Juma.